Tukisema tuangalie hata miaka 5 iliyopita, yani tukaacha hata mwaka mmoja uliopita. Tukiangalia miaka 5 iliyopita, tukiangalia utendaji, tukiangalia trend ya makusanyo yetu kwa miaka 5 iliyopita, bado mwaka huu unaoishia 22 umekuwa kinara katika miaka 5 iliyopita. Kwa mfano, mwaka 2017-18 tulikusanya bilioni 673.5. Mwaka 18-19 tulikusanya bilioni 683.23. Mwaka 2019-20 tumekusanya bilioni 753.95. Lakini mwaka jana nilisema tumekusanya bilioni 638.87 na mwaka huu bilioni 852.98. Nimesema kwamba tunakusanya michango, tunafanya tathmini na kila kitu. Hivi vyote vinafanyika kwa ufanisi kama tuna mifumo thabiti. Kwa hiyo tuna mifumo ya kuandaa budget, unaitwa mfumo wa PlanRep ambao tunautumia kwa taasisi na mashirika yetu yote tunayoyasimamia. Mfumo huu unasaidia nini? Unaweza kuona matumizi yanatumika namna gani, lakini unaokoa muda. Zamani kabla ya mfumo, mashirika yote ilibidi aje ofisini kwetu tukae tuanze kupitia bajeti zao kwenye laptop. Unapitia Excel, unamaliza, unamrudisha, anarudi Tanga, anarudi Dodoma. Sasa hivi tunatumia mifumo ambayo gharama zile zimepungua sana, lakini na ule muda wa kufanya bajeti umepungua sana. Taasisi kuendeshwa bila kuwa na dira ambayo inaleta ile tija ambayo inahitajika, lakini pia tulikuwa hatuna mifumo ya kielektroniki ambayo nimeitaja hapa. Kwa hiyo imeendelea kuwa ni zoezi endelevu la kufanya capacity building kwa upande wa watu, lakini kwa ajili ya mifumo ya kielektroniki. Sasa hivi tuna PlanRep, tuna mifumo ya kufanya analysis za kifedha tunaita OTRMS, tuna mifumo mpaka ya kumanage performance za bodi huko waliko. Yaani sasa hivi nikiingia kwenye mfumo naweza kuona bodi hii, board members ni wangapi, muda wake wa kuexpire unaisha lini na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mifumo imetusaidia sana ambapo zamani pia ilikuwa kidogo. Matumizi, tumesema tunatumia mfumo wa serikali ule wa MUSI, ile accounting system. Inasaidia sasa uweze kubadilisha badilisha tu budget kama ulivyokuwa unabadilisha. Ili uweze kubadilisha matumizi ya bajeti yako utahitaji kufuata utaratibu, kama ni carry over utaomba, kama ni kubadilisha matumizi reallocation utaomba, na huwezi kubadilisha kwenye Excel. Tuna mifumo ambayo ina monitor utendaji. Kwa hiyo hizi ni mambo.